بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Kifayatul Muta'abbid wa Tuhfatul Mutazahid للحافظ المنذري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia قول المصنف رحمه الله، قال: ما يقال بعد الفراغ من الوضوء. ذكر ambayo husemwa baada ya mtu kumaliza kutawadha. قال: روى عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: كانت علينا رعاية الإبل، فجاءت نوبتي فروحتها بعشي، فأدركت رسول الله صلى الله عليه وسلم قائما يحدث الناس، فأدركت من قوله: ما من مسلم يتوضأ فيحسن الوضوء ثم يقوم فيصلي ركعتين مقبلا عليهما بقلبه ووجهه إلا وجبت له الجنة. قال: فقلت: ما أجود هذا أما أجود هذه؟ فقلت: ما أجود هذه؟ فإذا قائل بين يدي يقول: التي قبلها أجود. فنظرت فإذا عمر رضي الله عنه قال: إني قد رأيتك حين جئت آنفا. قال: ما منكم من أحد يتوضأ فيبلغ أو فيسبغ الوضوء ثم يقول: أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية يدخل من أيها شاء. انفرد به مسلم. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: قوله ما يقال بعد الفراغ من الوضوء. الوضوء يرحمك الله طهارة لبدن المرء. وضوء ni tahara, kujisafisha kiwiliwili cha mja anayetaka kuswali. وقد جاء في السنة عن نبينا صلى الله عليه وسلم ما يشرع للمسلم أن يقوله عقب الوضوء تكميلا لعبوديته. Na imekuja katika sunna kutoka kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kile anachopaswa muislamu kukisema baada ya kutawadha ili kukamilisha ibada hii tukufu ya wudhu. قوله كانت علينا رعاية الإبل فجاءت نوبتي. التناوب بين الصحابة رضي الله عنهم في رعاية الإبل له مقصد جليل يدل على همتهم العالية. Kule masahaba kuwekeana zamu katika kuchunga ngamia, bimaana huyu ana ngamia wawili, yule ana mmoja, yule ana watatu, yule ana 10. Badala ya kila mmoja kutoka kwenda kulisha ngamia wake peke yake, itakuwa wametoka watu 20.
Walikuwa wakipeana zamu, mmoja peke yake kitoka na ngamia pamoja wenzake na wake. Kwa leo ni wewe, kesho ni yule, kesho ni yule. Na hili jambo walikuwa wakilifanya kwa malengo makubwa sana, kwa makusudio makubwa mno, na yaonyesha himma kubwa waliokuwa nayo masahaba. Yadullu ala himmatihim alaliya wa inayatihim alkabira bimulazamati an-nabii sallallahu alayhi wasallam, yaonyesha himma kubwa hali, walikuwa na himma sana na walikuwa na inaya kubwa, kujishughulisha sana kulazimiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa akhdhi al-ahadith anhu wattafaquh alayhi, na kupokea hadithi kutoka kwa Mtume sallam, kusoma dini ya Allah kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma'a adami fawati masalihihim ad-dunyawiyya, pamoja na kuchunga kutoyawacha yakaponyoka na yakapotea maslahi yao ya kidunia. Fajama'u baina alkhayrain, hapa wakakusanya baina khairi mbili, alqiyam bihadhihi almasalih bitanawub alayha والحضور في مجلس النبي صلى الله عليه وسلم, baina ya kusimamia maslahi yao ya kidunia kwa kupeana zamu, na upande wa pili kuhudhuria majlis za ilmu za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa walikuwa na bidii sana kuhudhuria katika majlis kama hizi. Wa aidan man fatathu faida min kalam an-nabi sallallahu alayhi wasallam waqta nawbatihi بلغه تلك الفائدة رفيقه وصاحبه الذي ناب عنه. Kadhalika yule aliyepitwa na faida katika kikao cha Mtume sallam, kwa kuwa ilikuwa ni zamu yake yeye kwenda, alikuwa yule mwenzake ambaye amekwenda kwa niaba yake akimfikishia ile faida ambayo aliikosa siku kama ile. Kwa hivyo amfikishie yule rafiki yake, sahibi yake, akimfikishia ile faida. Hili jambo liangalieni kwa makini, yani laonyesha namna gani walikuwa masahaba wakichunga wakati wao sana, jambo ambalo wengi katika sisi leo tuliona ni sahali kulipoteza. Leo waweza kumwona talib ilm pengine amekuwa mgonjwa, hakuhudhuria baadhi ya vikao vya ilmu, akirudi baada ya kupona hata haulizi kabisa kumesomwa nini, pengine jambo fulani sikulielewa, na pengine ni somo ambalo akipitwa hawezi kuelewa mbele mpaka aelewe kile kilichompita. Kama kwa mfano watu wasoma nahwu. Nahwu mfano wake ni kama silsila. Ukipitwa na maudhu moja huwezi kwenda kuelewa kule mbele, mengi yatakupita. Na hili ndilo tatizo ambalo linapata leo madaris nyingi nyingi. Huendi katika madrasa yoyote isipokuwa hakuna somo wanaoliona gumu kama nahwu. Si kwa sababu nahwu ni ngumu, la, kwa sababu ule mfumo wa kusomesha. Mtu asoma muqarrar leo hajaumaliza, amefanya mtihani, wakati umekwisha, aenda darasa linalofuata apewe muqarrar mwingine ambapo ule wa mwanzo hakuumaliza. Sasa aondoka akiwa hana misingi. Sasa mfano wa somo kama hili, umpate mtu hakuhudhuria labda siku mbili au tatu, umepitwa, kisha iwaje aendelea kusoma? Si wadanganya tu wewe wadanganya tu, uelewi chochote. Na utamwona mwalimu akifundisha tikisa kichwa hivi kama aelewa, kumbe ampitwa na mengi huko nyuma, haelewi chochote. Sasa ngoja ifikie wakati sasa umefika, labda kuna mtihani ama aulizwa swali, hana kitu, hajui ajibu nini. Ah, si wewe uko darasani bwana. Kumbe lile analoulizwa lilimpita, au hata kama halikumpita hakuelewa kule mbele kwa sababu ya kupitwa huku nyuma kutoelewa.
Kwa hiyo kuna umuhimu sana. Angalia masahaba, ambaye hakuwepo aelezewa kile kilichozungumzwa siku hiyo, ni jambo fulani fulani fulani, kwa zungumzwa mengi. Hivi ndivyo walivyokuwa wakifanya masahaba, himma alia katika talab alilm, alia jiddan. Hawakuwa wakipoteza muda wao kipuzi kipuzi tu kabisa. Hati ya kuhudhuria kwa wapi kidogo alikuwa na mafua na umwa na kichwa, lala, pengine kwa mbali hivi, maradhi ambayo waweza kukaa ukasubiri na ukasikiliza na ukapata ilmu. Kama na mtu huyo, kuna wengine wafurahi haswa. Kwa mfano ukijua Alhamisi hapa nikiondoka Ijumaa kuna masomo kwa mfano mpaka Jumamosi, basi naondoka Alhamisi ya dhuhuri na kutafuta mahali pa kwenda, yani apitwe na masomo ya alasiri, masomo baina al-maghrib na isha, kisha Ijumaa pumzika, Jumamosi aje adhuhuri, apitwe na yale masomo ya asubuhi yote, adhuhuri ndio yuaje. Kwa nini nitakupumzika bwana? Hii ilmu haipatikani kwa raha, ilmu haipatikani na wewe wataka kustarehe. La, nenda kaangalia katika tarehe ya ulama, utaona namna gani walipata tabu katika kwenda kuitafuta ilmu. Nenda kaangalia tu, kasome rihlat za aimmatul hadith kama al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim, kasome ile rihla tu ambao wametembea kutoka huku kutoka huku, na wengine katika ahlul hadith wasema huu mwendo wote huu mnaoona nimeutembea kwa miguu, sababu alikuwa hana uwezo hata wa kupata kipando, kwa miguu. Sizungumzii mji mpaka mji, nchi mpaka nchi. Mtu ametoka Sham aenda zake Iraq kwa miguu, atoka Iraq aenda Masar kwa miguu. Mpaka wakati mwingine ukisoma so jamaa, lakini kweli ama ni hivyo. Mtu asafiri mwezi mzima aenda kwa mwenzake kwa ajili ya kutafuta nini? Hadith wahid. Hudhaifa radhiyallahu anhu atoka Madina aenda mpaka Masr, na Jabir atoka Madina aenda mpaka Sham, aenda mpaka kule kwa ajili ya hadithi moja ya Mtume sallam. Akisikia ile hadithi Hudhaifa radhiyallahu anhu, yeye ya safari yake ndiyo ya ajabu. Asikia hadithi ya Mtume sallam, hata ngamia wake hajakaa, ashaisikia akapanda karejea zake Madina pale pale. Safari ya mwezi mzima, kaenda akarudi. Hawa masahaba. Lakini kila asri kisonga mbele ile himma yashuka, alafu ujuaji mwingi, ujuaji mwingi. Yani sisi tuishi katika asri tujifanya tunajua sana, kumbe hakuna tujuacho. Wale walikuwa na ujuzi mkubwa, lakini ile himma waliokuwa nao katika kutafuta ilmu ya ajabu. Leo mashaallah kidogo tu hivi mtu alama, wallahu almusta'an. Na ukisoma sira ya salaf tastasghir nafsak, utajiona kuwa wewe si chochote. Na hii ndio tatizo la baadhi ya tulab alilm, pengine hajaangalia watu walikuwa vipi katika kutafuta ilmu na walipatwa na yapi. Ukiyasoma yale utajiona kila siku kuwa wewe bado sana wahitaji mwendo mrefu mpaka angalau kuanza kuvuta harufu ya hiyo ilmu. Lakini leo mtu akisoma qaida shahifadhi juzu amma juzu tabaraka khalas, pengine hifdhi yenyewe ni muhazhaz, haijakaa vizuri, mashaallah tayari ashakuwa الشيخ فلان الشيخ الفاضل فلان. Halafu hao jamaa wenyewe kwa wenyewe ukaa hivyo kajitana hivyo, kuna الشيخ الفاضل وعندنا الشيخ الفاضل فلان. Hii jamaa nini hii balaa gani hii balaa tu wallahi, sallallahu alaihi wasallam. Kindo yapo jamaa washaitana Sheikh al-Fadhil, kisha kuzungumza kwenyewe taabu balaa alhasil. Ukiangalia himma ali waliokuwa nao salaf, wallahi utakuta kuona kuwa bado watu Wachanga sana katika ilmu, basi angalau wafanya tarjama tu, yalla soma ufikishie wenzako, wasoma ufikishie wenzako angalau. Lakini kujipandisha vyeo vya ajabu ajabu hapo fulani usikia. Na haya mambo yanaanza kwa ahlul bid'ah, kwa ahlul bid'ah min al-khurafiyin, yanaanza huko. Na leo ukitaka kumjua mtu hujja yake dhaifu, hujja yake dhaifu huwa wanazo hizi sana, والشيخ العلامة فلان والشيخ العلامة فلان والشيخ العلامة, hakuna haja hayo. Abu Bakar yotajwa hivyo, Abu Bakar radhiallahu anhu na maneno yake akiyazungumza mazito kuliko vile unavyofikiria. Sema an Abi Huraira radhiallahu, hakuna anil allamati Abi Huraira mfano. Ni kweli inaweza kuwa mtu ni mwanachuoni mkubwa, lakini ikawa hili jambo la pandikizwa watu ambao hawajafika daraja hiyo, hapa ndio kwenye hatari. Ama mtu kusema al-Allama al-Albani, kweli ni allam maarufu. Sema al-Allama Ibn Baz maarufu, Al-Fawzan. Ngoja kusikia allama hapo, mtu hata hayumo kabisa katika ile daraja ya kusema huu sasa shafika hapo. Turudi hapa, ile mambo yatakana yarekebishwe. Qala wa aidan ايش يسمى وهذا مما يدل على الهمة العالية والتنظيم لأوقاتهم. Kule mtu kuwa naibu wa mwenzake katika shughuli kama ile, akachukua nauba zamu yake, mwingine kuhudhuria, kisha kuambizana kile kilichompita. Hii yaonyesha himma kubwa waliokuwa nao masahaba na kupanga nyakati zao. Walikuwa wakipanga nyakati zao vizuri sana, si kupeleka wakati ovyo ovyo. Hata ukija wallahi huu wakati lau kama tutaupanga vizuri, ile natija unaoipata kwa kuchunga wakati, waweza kufanya mambo makubwa sana. Jaribu wewe wiki moja tu peke yake, andika ule wakati wako wafanya nini, hapa paka hapa nitafanya hivi, hapa paka hapa nitafanya hivi, wiki moja peke yake. Kama ushazoea basi maisha yako kwa hivyo sawa, lakini fanya hivyo kisha ujiangalie baada ya wiki moja uweza kufanya nini. Utakuta kuwa kuna watu walipita katika huu ulimwengu walikuwa wajua kujipanga nyakati zao, na ndio maana waje kusikia Al-Hafidh Al-Hakami amekufa akiwa na umri wa miaka 34 sio 35. Ile kazi aliyoacha nyuma ya watu kusherehesha mandhumat alizoziandika na vitabu aliandika kubwa mno. Lau kama mtu umri wake atasoma tu mandhumat zake na vitabu vyake alivyoviacha nyuma, umri wake atasoma na amalizi. Sasa huyu alipata wakati gani katika umri huu mdogo kufanya mambo makubwa kama haya? Nenda sasa kamsome wakati wake alikuwa akiuchunga namna gani. Al-Imam Ibn Baz rahimahullah, au Al-Albani rahmatullah alayhi, Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah ta'ala, afa katika umri wa miaka 40 na 44 na 5, hakufika miaka 50. Hebu nenda kaangalia vitabu alivyoandika, ndio ujue kulikuwa na watu hawapotezi muda. Muda wao wameuweka barnamij iko tight kabisa. Si leo mtu yajijia tu, kama niliwahi kueleza, mtu yuaja tu, bwana nataka kukuona wewe. Wewe uona watu waonwa tu, na ukiambiwa kwa sasa hivi kuna jambo fulani, waona bwana madharawa sasa. Si wewe umezoea kupoteza muda wako, ushazoea kupoteza muda wako, waona watu wote ni kama wewe. Na ndio mmoja katika sala moja kidogo nitakuzungumza naye, ambia zuia jua. Ukiweza kulizuia ili jua niambie nisimame hapo. Maana yake atazungumza. Kuna watu wengine atakusimamisha zungumza upuzi tu, hakuna jambo la maana atazungumza nawe, upuzi tu, atakupa story sijui hivi, basi sikiza basi ile story fulani ile. Kuna mambo makubwa tu ayafanya wewe. Kisha ndio nyinyi watu wakikaa wakisomeshana hivi, wasema watu wamfika mwezini, nyi bado mko hapa hadathana hadathana. Naam. Kuna ajabu gani akifika mwezini? Sisi tuwafikisha watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwafundisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alhasil, wakati ni kitu adhimu sana. Lau kama watu watakichunga, ile natija inayopatikana pale ni kubwa mno, kubwa sana. Na ndio yale nyinyi mnaoyasoma, mkisoma Hebu wewe jiangalie bwana, jiangalie wewe na miaka 30, 35, basi hata kijitabu kidogo hivi ukasoma angalau ukaelewa, ukaandika faida, kwa ninapata faida hii na hii na hii katika kitabu hiki kidogo nimekisoma, kwa lugha yoyote utakayo, ikiwa ni Kiingereza kitabu cha faida cha ilmu ya dini, ikiwa ni Kiswahili, ikiwa ni Kiarabu. Wewe umo umo tu, ukifa ushakufa. Wewe umekufa, wengine wankufa kabla hawajafa kwa kupoteza umri wao bure tu. Kwa mtu achunge wakati namna hivi ndivyo walivyokuwa masahaba. Qala wala'alla aljaddina wa ashab alhimam alaliya yastafiduna min mithli hadhihi at-tajarub almubaraka. Wenda watu walio na bidii, wako serious, wanaosimama katika mstari wa sawa sawa, wakafaidika wanaposikia mambo kama haya kutoka kwa nani? Kwa masahaba. Ndio nasema vizuri sana mtu asome, alhamdulillah, asome sira ya salaf, namna walivyokuwa wakichunga wakati. Qala qawluhu farawahtuha bi'ashi, ay radadtu al-ibla ila marahiha wa huwa al-makan alladhi tabitu fihi, kawaregesha walengamia katika sehemu ambazo hulala wao. Maana sharudi akaweka walengamia bi'ashiyin, ay ma qabla ghurub ash-shams, katika wakati wa kabla ya kutua kwa jua jioni, kawarejesha walengamia nikaweka. قوله فأدركت رسول الله صلى الله عليه وسلم قائما يحدث الناس، kamdiriki Mtume sallam amesimama au hadithi ya watu. Faadraktu min qawlihi, mkadiriki na kupata katika kauli ya Mtume sallam akisema ma min muslimin yatawadhau fayuhsinu wudu'ahu thumma yaqumu fayusalli rak'atayn muqbilan alayhima biqalbihi wa wajhihi, ay la yaltafitu qalbuhu waqta salatihi ila umuri dunya, moyo wake hauelekei wakati anaposwali katika mambo ya kidunia, ikawa wafikiria mambo ya kidunia. Bali yakunu muqbilan ala Allah sadiqan fi iltijaihi ilayhi jalla wa ala, bali aelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa moyo wake akiwa ni mkweli katika kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, muqbilan biwajhihi, na uso wake pia elekea katika swala yake. Ay la yaltafitu biwajhihi wa basarihi huna wa hunak, hatizami kwa uso wake na macho yake kulia na kushoto, maana aangalia sehemu anayosujudu. Kwa hivyo si uso wake na macho yake, si moyo wake, vyote viko katika nini? Ile swala. La yaltafitu biwajhihi wa basarihi huna wa hunak bitatabbu'i ar-raihi wal-ghadi, bal basaruhu mawdi'u sujudihi. Haangalii wale wanaopita. Kuna wale angalia yule anaingia ndani msikitini na anayetoka ndani huku yoswali, amketi atizama tu hivi, atizama. Na kuna wengine aswali bila hata ya sutra katikati ya msikiti. Sasa yeye karibu na mlango pia, ili awaone wanaoingia na wanaotoka. Akiingia mtu amwona jicho lake laanza mlangoni, amtizama, akipita mtizama hivi jito hilo mpaka atoke, kisha endelea na swala, aongojea mwingine aje. Macho yake yaangalia pale anaposujudu na moyo wake uko pale katika swala yake, amejipinda kabisa. Yaabudu Allah subhanahu kaannahu yarahu. Na ikiwa daraja hii hawezi kuifikia, amwabudu Allah akiamini na kuhisi ndani ya nafsi yake almuraqaba, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ahisi kuwa Allah amuona, akili yake iko pale, moyo wake uko pale, uso wake umeelekea pale. Na قال قوله إلا وجبت له الجنة، وهذا فيه الثمرة العظيمة للطهارة والصلاة والعناية بهما، isipokuwa itawajibika kwake yeye kuipata pepo. Na hapa kuna matunda makubwa yanayopatikana kwa mtu kuwa na inaya na tahara yake na swala yake. Mtu asione ni jambo dogo. Kuna baadhi ya watu mpaka hudharau hili jambo, lakini hili jambo kuwa na inaya nao lina fadhila kubwa. Wa annahuma min mujibati aljannati wal fawzi biridha Allah, ni katika mambo yanayowajibisha mtu kuingia peponi na kufaulu kwa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kutawadha na swala. Angalia, na hii ni swala gani?
Ni swala yaweza kuwa ni swala ya sunna, inawezekana kuwa ni swala ya sunna, maana antawadha, kwa mfano akaswali sunna, tawadha vizuri akaswali sunna, au yawezekana pia kuwa ni faradhi yake anaoiswali. Na Mtume sallam thumma yaqumu fayusalli rak'atayn, yusali swala rak'a mbili za sunna. Hiyo kwa mfano ni sunnatul wudhu ama ni tahiyatul masjid, almuhim rak'a mbili za sunna. Au yawezekana ikawa ni salatul fajri, amekuja kuswali rak'a mbili. Almuhim aswali rak'a mbili kwa moyo wake na uso wake waelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni sababu ya kuwajibikia yeye kuingia peponi. Ni fadhila kubwa sana. Sahaba aliposikia maneno haya qala faqultu ma ajwada hadhihi, ay fariha wa surra bihadhihi alfaidati al'azimati athaminati allati sami'aha min an-nabi sallallahu alayhi wasallam, فعبر عن إعجابه وسروره بها بقوله ما أجود هذه مغتبطا فرحا مسرورا. Na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wanapopata ilmu, walikuwa na raha. Sema ni uzuri iliyoje faida ile uliyoipata, nzuri iliyoje faida leo. Yani amefurahi kabisa kwa faida yenye thamani aliyoisikia kutoka kwa Mtume sallam, ikawa ameshindwa mpaka kunyamaza. Wajua yuko kwenye kikao pale, mpaka kunyamaza pamemshinda kwa ile raha. Na hivi ndivyo wanavyokuwa wanaoviona. Yani mtu ikiwa ile ilmu ameinywa katika moyo wake, subhanallah, hakuna kitu cha raha kama yeye. Kwa mfano mpata kitabu kipya hivi hajawahi kukisoma, amekishika mkononi, hata ukala keki umshindi ile raha anayopata pale. Hakuna anayejua isipokuwa anayefahamu anayezungumza. Ndio ukaona mtu ambaye wafahamu raha hii, hata akimwona mtu apita na kitabu tunaona jito liko hivi, angalia kuna nini pale, hebu nkione, hiki nishakiona, alhamdulillah, pia khair. Ile raha ambayo ipata kwa faida ya ilmu anayosikia. Yani waweza kusoma kitu wewe hivi kisha ukaanza kucheka, mimi kwa mjinga kweli kweli, kumbe ni hivi. Alhamdulillah. Waweza muona mtu peke yake amekaa yasoma kisha yacheka, mara wiki kitabu ajinyoshe nyoshe, hii si raha jamaa leo. Nini ampata faida ya ilmu? Huyu sahaba ameshindwa kunyamaza, sema ma ajwada hadhi, mpaka akasikilikwa na nani? Na mwenzake Umar Khattab yuko pale, msikia jamaa sema ni uzuri iliyoje hii faida leo ndio ipata, kwa ile raha aliyokuwa nayo, akawa iwe itangaza haswa ile raha. Na hivi ndivyo inavyokuwa ilmu ikiwa imeingia kweli katika nafsi ya mtu kisawa sawa, kila anaposoma anapopata faida asikia raha kabisa, furaha katika moyo wake. Qawluhu fa idha qailun bayna yadayhi yaqulu allati qablaha ajwadu. Mbele yake amkuta mtu amwambia, basi umepitwa bwana, kabla yake kuna nzuri zaidi kuliko hii. Lam yadhkur lahu alfaidata alukhra mubasharatan, na hapa hakumtajia ile faida nyingine nini moja kwa moja, ambia umepitwa, kuna faida nzuri zaidi kuliko hii. Wadhālika min ajli tahriki arraghbati wattashwiq ilayha. Angalia mpaka katika kuambizana kwao faida pia watiana shauq na raghba, ili atake kujua ikiwa kuna nzuri kuliko hii ni ipi hiyo, ataka kusikia. Wa qawluhu ajwad fihi anna al-a'mal as-salihata mutafadila. Hapa kuna faida kuwa amali njema pia zatofautiana katika ubora, kuna nyingine ni bora kuliko nyingine. Wa anna al-muslima yanbaghi alayhi an yahrisa ala fiqhi hadha al-bab hatta tatahaqqaq lahu al-munafasa wa nail al-maratib wa iktisab al-fadail. Kwa muislamu afanye bidii kuufahamu huu mlango. Waweza kuwa wewe wafanya ibada kumbe nyingine ni bora zaidi, katika wakati mmoja zimekutana, anayeelewa ndio atatanguliza kile kilichokuwa bora zaidi. Wakati mwingine yaweza kutana jambo la pendekezo na jambo ambalo la wajibu, ukamwona asiyefahamu akatanguliza kile kinachopendekezwa akawacha cha wajibu. Kwa mfano, mtu aswali qiyamul layl, aswali qiyamul layl masaa mingi, kisha apitwe na salatu alfajri kwa jamaa. Alala, kweli huyu mtu ana ufahamu wa kuelewa amali zinavyotofautiana? Aswali muda mrefu qiyamul layl huku alfajiri, swala alfajiri ya faradhi yampita kwa jamaa, Yuko salama huyu? Huambiwi usiswali qiyamul layl, la, waambiwa jipange ili usikose salat al-fajr, kwa sababu salat al-fajr kwa jamaa ni bora kuliko qiyamul layl ambayo ni sunna mustahabba. Muelewa hapa vizuri. Kwa haya mambo lazima mtu awe atayafahamu na kuyapima ili apate kuchuma thawabu nyingi zaidi. Mwingine akafanya mambo mengi ya khairi, mwingine akafanya moja likawa lile moja lake limefunika yale mengi, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotoka akamwacha Ummu Salama afanya adhkar baada salat al-fajr, fanya adhkar mpaka nusu ya nini, nusu ya kile kipindi cha mchana takriban. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nimesema maneno baada yako, baada ya wewe kuondoka kuacha hapa, lau kama yatapimwa na yote uliyofanya wewe, haya yangu yatakuwa mazito zaidi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshi wa midada kalimatihi. Angalia haya maneno. Na pengine mtu amefanya adhkari nyingi, hii ikiwa hakuifanya hii, basi yule aliyeleta hii ashamshinda yule kwa namna ilivyo na ajiri kubwa ndani yake. Kwa hii ilmu ya kujua mufadhala baina al-a'mal ni ilmu muhimu sana, watakikana muislamu ujibidishe kuijua. قوله فنظرت فإذا عمر قال إني قد رأيتك حين جئت آنفا، nikitizama namuona Umar. Umar akaniambia nakuona ulipoingia bwana, kwa nakuona ukiingia. Ay anna alfaidata alula qad fatatka wa lam tudrikha, nimekuona ukiingia wewe umepitwa na faida ya mwanzo. Qawluhu ma minkum min ahadin yatawadda fayublighu au fayusbighu alwudu'a yati bihi tamman mukammalan la yunqisu minhu shay'an. Kuna yote atakayetawadha akatawadha udhu uliokamilika, asifanye upungufu wowote katika udhu wake. Na huu udhu huu huwezi kuutawadha mpaka usome ulikuwa vipi udhu wa Mtume sallam ili utekeleze namna hiyo. Thumma yaqulu, kisha akasema hiyo thumma yaqulu mpaka mwisho tutakuja kuzungumzia insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.